Karibu katika chaneli pendwa ya Ditto Lyto TZ. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Najua ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Ditto Lyto TZ, uko good, uko poa sana na uko unajiandaa vyema na maandalizi ya Pasaka. But today ningependa niwapatie info updates ambayo imekuwa gumzo sana na imekuwa kilio kikubwa kwa wapenzi na watumiaji wa simu za mikononi, especially smartphones, ambapo imekuwa ni gumzo kabisa. Vifurushi vimekuwa vimepanda bei kwa kasi kubwa, ikiwa ni tofauti na hapo awali ambapo vifurushi vilikuwa na unafuu fulani kuzidi kwa vifurushi vilivyopo kwa sasa hivi. Ukiangalia hapo nyuma kwa mwezi Februari kuingia mwezi March, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Faustin Ndugulile aliweza kutolea ufafanuzi wa vifurushi kuanzia mwezi April vitakuwa vimeshushwa na vitakuwa na bei nafuu katika uungaji wa vifurushi hivyo. Ni kinukuu, alisema vifurushi itakuwa ni kwa shilingi 2, itakuwa ni kuanzia kwa shilingi 2 utapata MB 1 kwenda hadi GB. Lakini imekuwa ndivyo sivyo kwa sasa hivi, ambapo mwezi Aprili imeingia na vifurushi vipya kuingia, but imekuwa tofauti na vile tulivyotarajia. Vifurushi vimekuwa vimepanda juu na wananchi wengi wamelalamika kuhusiana na hilo. Lakini sijasikia tamko la serikali na kujua kwa nini imekuwa ni hivyo. Hebu nimekusogezea hapo exclusive interview ambayo Mheshimiwa Ndugulile alikuwa anaitolea ufafanuzi kuhusiana na swala la vifurushi. Usisahau kufuatilia habari tofauti tofauti.
Bei hapo sasa kwa sekunde itakuwa shilingi ngapi, au mtakuwa mnatoa kwa mwezi bei fulani au inakuwa?
Na la mwisho ambalo labda niliseme hili, kwa hiyo sasa hivi ni marufuku kwa kampuni ya simu kupandisha bei vifurushi holela holela. Kampuni zote zitakuwa zinapandisha bei baada ya miezi 3. Kwa hiyo katikati hapa kama hujapandisha sasa hivi utabidi usubiri miezi 3. Na bei elekezi ni shilingi 2 kwa megabyte mpaka shilingi 9. Kwa hiyo maana yake ni kwamba bei za mitandao na vifurushi itashuka.